Ndugu yangu, hivi unajua kwamba takwimu zinaonyesha Tanzania inaongoza kwa watu wenye akili duniani?
Takwimu zilizoandaliwa na nani?
Kwa hiyo wewe huamini kuwa Tanzania inaongoza kwa kuwa na watu wenye akili dunia nzima?
Takwimu zilizoandaliwa na nani?
Kuhojihoji sana ni dalili za kutokuwa mzalendo.
Kama wazalendo hawahojihoji sana, endelea na kusikiliza.
Basi leo tunakuletea huduma iitwayo elimu bure.
Nahitaji elimu bora.
Elimu bure.
Nahitaji elimu bora. Usinibishie mteja.
Ah, kumradhi, elimu bora, elimu bure ni kitu kile kile. Si unaona hadi matamshi yanafanana?
Elimu bora.
Elimu bure.
Elimu bora.
Swadakta, katika huduma hii utajipatia huduma ya elimu bila ada.
Hakuna kitu kizuri kama elimu bure.
Kumbuka ni elimu bure.
Hakuna kitu kizuri kama elimu bora.
Kupata elimu bure ni Kawazfa.
Enam.
Sambamba na hilo, hata ukiona wanangu wanasoma kwenye shule za mamilioni, usidanganyike na hilo ukazani kuwa wanapata elimu bora.
Kama matajiri wanavyosema, pesa haiwezi kununua furaha.
Vivyo hivyo, pesa haiwezi kununua elimu bora.
Unanidanganya mteja.
Tumia akili yako ya kuzaliwa. Wanaokuletea elimu bure, watoto wao wanasoma shule gani?
Shule za kulipia mamilioni ya ada.
Kwa hiyo akili nakwambiaje?
Wanalipenda sana taifa lililojaa wasomi
wanaotakiwa kutengeneza ajira. Basi kama uko tayari, naomba saini hapa. Asilimia 15, asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku ukipata elimu bora, naomba nitafute nikueleze maana ya elimu bure.